IRAN inasema kwamba Marekani imepuuza sheria za haki za binadamu kwa kuunga mkono utawala wa Israel. Wizara ya Mambo ya Nje ya Jamhuri ya Kiislamu ya IRAN imesema katika ripoti yake ya kila mwaka kuwa Marekani imepuuza sheria za kimataifa na maamuzi yote ya taasisi za haki za binadamu kwa uungaji mkono wake mkubwa na usio na kikomo kwa utawala wa Israel. Wizara hiyo ya mambo ya kigeni ya Jamhuri ya Kiislamu ya IRAN imetangaza katika ripoti yake ya kila mwaka kuhusu haki za binadamu nchini Marekani pamoja na Uingereza kwamba uungaji mkono usiokuwa na masharti wa Marekani na nchi nyingine za magharibi kwa utawala wa Israel umeifanya nchi hiyo ya Asia Magharibi kuwa na ubabe katika maeneo ya Mashariki ya Kati, lakini pia kuchukua maeneo makubwa katika ardhi za mataifa mengine, na kwamba huu ni ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu na kwamba Marekani imekuwa ikitazama jambo hili. Hata hivyo, kuwa katika eneo la mgogoro mkubwa zaidi duniani katika suala la ukiukwaji wa haki za binadamu, hasa haki za wanawake na watoto ambao ndio wahanga zaidi wa vita na mauaji ya kimbari ya utawala wa Israel. Ripoti ya Wizara ya Mambo ya Nje ya IRAN imeongeza kuwa uingiliaji wa wazi na wa kinyama katika pazia wa Marekani katika masuala ya ndani ya nchi nyingine na kuvuruga utendaji wa mamlaka za kitaifa za nchi mbalimbali sambamba na kushinikiza nchi huru kwa kisingizio cha kutetea haki za binadamu vina historia ndefu, na leo imebainika wazi namna Marekani inavyotekeleza sera za undumilakuwili dhidi ya ubinadamu kwa ajili ya kutimiza malengo yake ya kujitanua duniani. Ripoti hiyo imesisitiza kuwa hatua za Marekani dhidi ya haki za binadamu katika nyanja zote ikiwemo za ndani na za kimataifa vinathibitisha wazi ukweli kwamba viongozi wa nchi hiyo na washirika wake siku zote wanapanga haki za binadamu duniani kwa mujibu wa matakwa yao na maslahi yao ya kisiasa. Hata hivyo, ripoti hiyo imeeleza kwamba Marekani imetazama vifo vingi vilivyotokana na jeshi la Israel, lakini imekuwa mara kadhaa ikizungumzia juu ya vifo vya watu wa Israel tofauti na vile vya watu wa Palestina na maeneo mengine ya Lebanon na kwingineko duniani. Hata hivyo, ripoti hiyo imeeleza kushangazwa na namna Marekani ilivyokuwa kimya kutokana na Israel kuendelea kuteka maeneo mbalimbali yakiwemo yale ya Syria. Kadhalika, Wizara ya Mambo ya Kigeni ya IRAN katika ripoti yake hiyo imeeleza ni jinsi gani ambavyo Marekani imetazama namna Syria ilivyokuwa ikirusha makombora yake kuharibu miundombinu ya silaha za nchi ya Syria pamoja na vitu vingine vingi vya kijeshi ndani ya taifa hilo la Syria ambalo kiongozi wake Bashar al-Assad ameondolewa mamlakani katika siku za hivi karibuni. Kwa mujibu wa ripoti hiyo ambayo imetolewa na Wizara ya Mambo ya Nje ya IRAN, imesema kwamba lau kama lingekuwa ni taifa jingine ambalo limeshambulia miundombinu ya silaha ndani ya Syria, huenda Marekani ingetoa neno na pengine kulaani na hata kutumia silaha zake kulishambulia taifa ambalo lingefanya hivyo, au hata kama yangekuwa ni makundi ya wapiganaji, Marekani ingepambana nayo. Lakini kutokana na kwamba ni Israel ndiyo iliyofanya hivyo, na kwa sababu ni mshirika wake wa karibu ambaye ana ushirika usiokuwa na kikomo, Marekani na washirika wake wamekuwa kimya juu ya kadhia inayofanywa na Israel katika miundombinu ya kijeshi ya nchi ya Syria. Basi mtazamaji, na wewe pia una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.